Kirusi kingine ya South Africa.
Tunaambiwa sasa tena Tunaambiwa sasa kuna variant nyingine hii ya South Africa na imeogofya na kutetemesha ulimwengu.
Tena.
Watu wameshtuka tena ya. Mpaka tumeona mataifa mengine sasa yakianza kutake precaution. Kuna mataifa ambayo sasa hayaruhusu watu kutoka mataifa fulani ama kutoka South Africa.
Yes, hata watu wengi walikuwa wamesema ukiwa wewe unatoka South Africa kwingine huwezi enda. Ikawa na wasiwasi kwamba pia Kenya watu wataanza kuwekwa quarantine, watazuiwa kuingia nchini Kenya. Lakini Wizara ya Afya inasema sisi wageni hatuwakatai kwa sasa.
Kwa sasa bado hatuwakatazi wageni, watafika tu. Labda waonyeshe vyeti vyao tu kwamba wamepata chanjo. Lakini sasa hii variant mpya ina maana kwamba haisikii chanjo.
Na wanasema hii ya South Africa ni kali.
Haisikii chanjo.
We! Sasa chanjo yake iko wapi?
Naulizaje Ateya?
Yes, uliza.
Tutawahi get ourselves out of this corona madness? I'm sorry, I just put it like that. Will we ever find ourselves kwamba we are out of this corona madness as the world, as a world, sio taifa pekee?
Wajue sasa ubaya wa hii corona inaenda ikichange, ikichange.
Exactly.
So tukishapata hii chanjo pengine tutaendelea kung'ang'ana nayo tu.
Sasa vipi chanjo ndio hii tuwapata, mataifa yanahangaika, watu wanapata chanjo, lakini unaambiwa kunatokea nyingine mpya, inazidi kujileta nyingine mpya, kujileta nyingine mpya. Tutafanyaje?
Sasa hapo ni noma, Melody. Juu sasa kama juzi tulikuwa na Indian, sasa leo tuna South Africa, kesho kutwa pengine kingine kirusi. Sisi tu tujue kuishi na hivi virusi vya corona, ukiniuliza mimi.
Exactly. Tutazidi kuishi na virusi vya corona na tutazingatia tu ushauri ambao tunazidi kupewa, ndugu zangu, manake ni kama hatupati mwisho wa kitu hiki. Inshallah itatokea siku moja ndiyo, ila kwa sasa tuzingatie tu yale ambayo tunaambiwa, tusafishe mikono yetu, tuvalie barakoa. So lazima la social distancing, nafikiria hilo tulisahau, lakini tuvalie barakoa, tujitunze. Na kwa sasa kama haujapata chanjo na wewe ni Mkenya, kimbia ukapate chanjo. Tuhakikishe sote tunapata chanjo because hatuna jinsi, hatuna jinsi.
Chanjo itakusaidia sana wakati virusi pengine huenda ushikwe na virusi vyenyewe. Ukiwa umepata chanjo, angalau inaimarisha kinga ya mwili kukabiliana na hivyo virusi. So wote ukiweza, tafadhali fika upate chanjo.
Alafu salamu hizi kwa Waziri Kagwe, salamu hizi kwa serikali ya Kenya na kwa Waziri Kagwe. Sometimes desperate measures call for desperate actions. Ikitokea kweli kabisa kirusi hicho kipo na si kizuri sana, msiogope kutoa zile measures. Najua we are a country ambayo tunapenda wageni, lakini pia tunajipenda na lazima tuwapende watu wetu zaidi. Kwa hiyo salamu hizi kwako Bwana Kagwe, Waziri Kagwe, salamu hizi zikufikie. Ikitokea kwamba ni kugumu sana, kwamba hiyo variant ni mbaya, usiogope kuwapenda watu wako zaidi, usiogope kabisa kuwatunza watu wako zaidi. Tuwazuie ndugu zetu kidogo,